Ay. Umesema rudia tena, rudia kauli yako.
Haturudi, Eliza wako huyu hapo na familia yake na kila kitu chake.
Mnamwachia mwanangu na familia yao.
Kila kitu.
Kuanzia leo mtaachia mume wake mliyemfunga kule kuzimu asiolewe duniani?
Yote. Au mwanaume ataachana naye.
Kwa nini?
Tunaenda kumwambia ke tunakaa kikao asimtake tena.
Asimtake tena.
Atafute mwanamke mwingine.
Kwa hiyo mtamruhusu aolewe kidunia?
Aolewe. Aolewe.
Uko tayari aolewe sasa?
Kweli alimpenda mpaka anataka kuwa kichaa, lakini aolewe.
Mmekubali?
Aende.
Mmemwachia?
Aende.
Mmemwachia? Ongeza heshima kwa Yesu. Unajua kuna silaha ikitandikwa kwa adui wake, anasema fulani uko wapi? Chukua vitu vyako. Chukua vitu vyako. Na leo nataka nimtandike mizimu ya kwenu, waseme chukua vitu vyako. Sema ya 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 ya. Ya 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 ya. Moto unawaka. Moto unawaka moto. Mwimba kwa sauti. Wachawi. Ehe. Ehe. Alafu mizimu. Ehe. Ehe. Alafu mapepo ya baharini. Ehe. Ehe. Imba kwa sauti. Ehe. Anakufa. Ehe. Mizimu ya kwenye ndoa. Alafu hebu simama basi. Ehe. Moto unawaka. Moto unawaka moto. Majini. Alafu eti wachawi nyumbani kwako. Ehe.
Wanainuka, wanakimbia, wanaona moto unawaka.
Ehe. Alafu haleluya. Sema ya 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 ya.
Amen. Amen.
Sema moto umewaka leo.
Moto unawaka leo.
Leta mkono mwanangu, leta nimalize kazi. 24. Kwanza mwacheni. Tumieni miguu ya huyo dada. Punish, mwacheni, mwacheni kabisa. Surrender mwenyewe 24 waliobaki. Tumia mikono, pandisha juu. Kama mmesarenda kuachia vitu vya Eliza. Unaona majina yanavyotiishwa? Yanajua mamlaka. Yanajua mamlaka. Angalia. Tumia mikono. Haya, aga. Tumia hiyo mikono ya Eliza aga. Alafu pigeni kelele, sema haturudi tena. Sema haturudi tena. Kufa. Kufa. Baba asante. Naingiza anointing 1, 2, 3. Baba, malaika walioenda nyumbani kusafisha na kupeleka uzima kwa mama na kwa watoto wake, warudishe ufahamu wa Eliza sasa hivi. 1, 2, 3. Mizimu iliyokuwa inampeleka kwenye makanisa kuharibu makanisa na kuharibu ndoa na kuvunja ndoa na kufarakanisha na kufanya vitu vikubwa, mwanaume wa kuzimu aliyempenda na kumng'ang'ania mpaka sasa, wameaga leo, wanaondoka, hawatarudi. Naachilia ulinzi kwa Eliza na kwa watoto wake. Baba, asante kwa sababu wewe ndiye unayefanya. Mimi ni chombo tu unayenitumia kuwafikia watu hao. 1, 2. Malaika kimbiza ufahamu wa Eliza na nafsi yake na akili yake na nguvu yake. 1, 2, 3, 4. Ndio malaika kimbiza. 5, 6, 7. Rudi katika hali yako ya kawaida.
Amen.
Eliza, nyanyuka mwanangu, nyanyuka. Pole. Pole mwanangu. Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka. Pole Eliza. Pole mama. Pole. Hebu shika moyo wako. Sema Yesu, kuanzia leo mimi ni mtumishi wako halali. Shetani unanijaribu kwa njia nyingi, lakini leo nimepokea nguvu ya ukombozi, uhai, heshima, mamlaka. Hutamuua mama yangu Wala watoto wangu. Mimi Eliza narudi nyumbani. Nikifika nyumbani nitawabandika wazazi wangu mikono na watoto wangu, na nguvu iliyoko mahali hapa itaingia kwao. Simama nyuma yake. Naachilia upako na nguvu ya ulinzi ya uponyaji. Leo natamka ufikapo nyumbani, nguvu inaingiza ndani yako na mfufua mama yako. Nampa siku 7 za kupata nguvu na ufahamu, na atafika hapa akiwa imara. Tangu leo achilia nguvu ndani yako. Funguka, uwe huru. Leta mafuta, leta mafuta. Tangu sasa paka mafuta. Umekata. Shika sadaka yako.